Hii ni panda shuka ya imani, mema na mabaya yatakayompata mtu atakayetaka kuwa na imani. Wengi wamesomewa imani ya upande mmoja tu, lakini leo nataka ujue imani ina pande mbili. Waweza kupata baraka kwa imani, waweza kupata mateso kwa imani. Wewe umeishia kusomewa hapa. Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wewe umeishia hapo, nami nitashuka chini na kukusomea mstari wa 36. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuliwa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Hiyo ni kwa ajili ya imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Hata kwenda gerezani kama Mbarikiwa. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani,
Haleluya, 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 yote yawezekana.
Unajua vitu vingine unaweza ukasema kwamba ningekuwepo wakati wa Yesu mimi nisingeweza kufanya hivi. Yaani ingekuwa ni ule wakati wa Yesu, yaani mimi ningekuwepo wakati wa kina Paulo. Lakini kumbe kila kinachofanyika sasa hivi ni kile kile kilichofanyika mwanzoni. Nimeshangaa sana kukutana na hii Matendo 18 kuanzia mstari wa 12. Yaani nimeshangaa kumbe hata kina Paulo na wenyewe walikuwa wanakamatwa kwamba wanahubiri kinyume cha sheria. Hebu nikasome haka Matendo 18 mstari wa 12. Hata Galio alipokuwa liwali wa Akaya, Wayahudi wakamwinukia Paulo kama leo Watanzania walivyomwinukia Mbarikiwa. Kwa nia moja wakamleta mbele ya kiti cha hukumu, kama vile vile Mbarikiwa alivyopelekwa mbele ya kiti cha hukumu, mbele ya mahakama, wakamleta mbele ya kiti cha hukumu wakisema, mtu huyu huwavuta watu ili wamwabudu Mungu kinyume cha sheria. Mtu huyu huwavuta watu. Yaani ukiangalia mstari wa 13 imeandikwa hivyo, mtu wakisema mtu huyu huwavuta watu ili wamwabudu Mungu kinyume cha sheria. Kwa hiyo wao watu walikuwa wanataka Mungu, Yesu sijui Mungu gani, aabudiwe kwa mujibu wa sheria. Paulo alikamatwa na kuhukumiwa kwa sababu alimwabudu Mungu kinyume cha sheria. Sasa najiuliza, hivi kipi ni afadhali, kufanya uovu kwa mujibu wa sheria au kufanya wema kinyume cha sheria? Unaona hapa kina Paulo kumwabudu Mungu, yaani na wenyewe walikuwa wanakamatwa, hawana vibali, na wao wanapelekwa magerezani, hawana kibali, hawana usajili, kwa hiyo wanakamatwa. Lakini unakuta kuna wezi ambao wanaiba kwa mujibu wa sheria, ila kumwabudu Mungu na kutenda wema kinyume cha sheria, hiyo hapana. Yaani unakuta vile vile, ndio maana nasema, yaani kama kuna kitu najisikia vizuri na miss baba yangu, najisikia vibaya kwa aliyofanyiwa, lakini najisikia vizuri kuwa ni kati ya watu ambao wanalelewa na mtu ambaye anaitimiliza Biblia, anaikamilisha Biblia. Nasi tunajua kuwa Mungu hatanyamaza, hajanyamaza na hatanyamaza tena na tena. Unaweza kusema mimi ingekuwa ni kipindi kile, yani Mbarikiwa yuko kinyume cha sheria kabisa, yani yuko ni kinyume. Lakini kumbe kila kina Paulo walikokotwa wakaenda kuhukumiwa. Kwa nini? Wanamwabudu Mungu, tena Mungu kwa herufi kubwa, Mungu kinyume cha sheria. Sasa ujifikirie wewe uko upande gani, wa shetani au wa Mungu? Unamwabudu Mungu kwa mujibu wa sheria, lakini humu kuna watu walikuwa wanamwabudu Mungu, wanasema wanamwabudu kinyume cha sheria. Sasa wewe ni mtakatifu kuliko Paulo? Wewe ndio kusema kwamba una mamlaka sana kuliko Paulo? Wewe una uwezo mkubwa kuliko Paulo? Jibu ni no.